Ya taarifa ya Mbosso kuondoka WCB ndio iliyotufungia mwezi wa kwanza. Taarifa hiyo ikitolewa na Baba Levo ambaye wengi wamemhoji kwamba yeye ni nani, yani yeye meneja, mmiliki, au ni nani mpaka atoe taarifa ile. Lakini yasemwayo yapo, na yeye ni mtu wa karibu kabisa na Diamond Platnumz ambaye ni mkurugenzi wa Wasafi. Kwa hiyo taarifa kutoka kwake inachukuliwa official. Lakini kuna taarifa ya pili pale ambayo inasema kuwa wasanii 9 watasajiliwa WCB mwaka huu 2025. Lakini sasa kuna listi ambayo nataka nikutajie hapa ya wasanii hao 9 ambao watasajiliwa WCB. Tunafahamu mpaka sasa hivi kwamba WCB ina wasanii kadha wa kadha. Wa kwanza akiwemo Lavalava ambaye yupo silent, lakini wakati huo yupo Zuchu, na kama hiyo haitoshi kuna D-Voice. Sasa wasanii hawa wamekuwa wakionekana kuwa wapo wapo, lakini kuna wengine ambao kama hawajaleft lakini wapo, ambapo hapa tunamtaja wa kwanza ni Queen Darleen, lakini wakati huo kuna wasanii walio left group ambao wa kwanza kabisa ni Kondeboy ambaye aliamua kuwa adui kabisa, yani yeye na Diamond unajua azivi hivyo. Lakini wakati huo kuna msanii RAYVANNY ambaye naye pia aliagwa akatoka. Sasa hawa wasanii wapi ambao nakutajia hapa ndio listi ambayo top 9 iliyotajwa kwa mujibu wa wadaku kwamba hawa ndio watakaosajiliwa WCB. Nataka usikilize kwa makini nikimtaja namba 1 mpaka namba 9, alafu utakuja kuona mwenyewe mwaka huu 2025 kwamba mkeka utakuwa vile vile, hautachanika. Sasa msanii wa kwanza ambaye nakutajia hapa utaamini. Wa kwanza bwana ni Hansi Stone. Wengi tulikuwa tunamfahamu huyo msanii, alikuwa anaimba nyimbo vizuri sana, sauti yake kipekee. Lakini WCB wanataka kumsajili kipindi kile. Kuna mambo yakatokea hapo wakaachana naye, ikiwemo masuala ya nidhamu na nini. So naambiwa Hansi Stone alikuwa anaona ndio nafasi yake ya kutoka. Amefanya nyimbo nyingi na juzi kati amefanya na Aslay, lakini inamuuma sana na mara kadhaa unaambiwa taarifa za ndani kabisa ameomba msamaha kwa lebo ya Wasafi na kuahidi kubehave kwa sababu maisha yake kama solo artist hayajamfikisha pale kutokana na kipaji chake alichokuwa nacho mpaka sasa hivi. Sasa naambiwa huyu ndio pendekezo lao namba 1, anarudi upya. Wameamua waweke mambo pembeni, waendelee mbele. Hansi Stone anaingia. Lakini wa pili bwana, utashangaa ni Aslay. Kutoka kwa Mbosso ni kumpa nafasi Aslay. Aslay alikuwa na meneja wake, lakini hawajafika pale ambapo muziki wao ulitakiwa ufike. Sasa WCB kumpa nafasi Mbosso aondoke ni kumleta Aslay ili wamtengeneze, waache historia, kwa sababu Aslay unaambiwa ndio ilikuwa chaguo la kwanza kitambo, lakini mapenzi ya Diamond kwa Mbosso ndio aliyofanya Aslay mkataba wake udelay. Kwa hiyo nafasi hii sasa Aslay anaingia, lazima wakae naye vizuri. Aslay unajua ameshuka hivi karibuni kutokana na skendo zake, kuna watu kibao amemwacha, umeona, na maisha yake yamekuwa sio vile kipaji chake kinavyolingana naye. Wenzake wamekuwa wamepiga show za kisiasa, wamevuka nje, wameenda wapi, lakini kwa Aslay inaonekana yupo pale pale au ameshuka. Sasa hiyo ni mbaya, na WCB wanamhitaji huyu mtu, ataenda pale kama namba 2 au namba 1 baada ya Hanstone. Lakini ukiacha huyu bwana, msanii ambaye atakushangaza hapa bwana ni Kayumba. Wengi tunamfahamu Kayumba. Kayumba ametoka WCB, ametoka Bongo Star Search. Amekuwa mshindi pale. Sauti yake, mpigo yake, miziki yake, ana nidhamu ya kutosha na amepitia mkubwa na wanaye. Kwa hiyo anafahamu jinsi ya kukaa kwenye lebo na anafahamu mapambano ya muziki. Kwa kipindi kirefu sana amehangaika kwenye haso zake peke yake, amesapotiwa na nini, lakini kila mtu anajua mziki wake ulivyokuwa mkubwa. Picha nyimbo zake 2, 3, 4, 5 ambazo unazifahamu. Nyimbo ambazo zinaweza zikasimama zilikuwa zinahitaji push tu kidogo na airtime. Sasa WCB wakimchukua msanii kama huyu kwao ni karata dume, kwamba wanaisogeza tu, yani hawatumii nguvu nyingi, yani kumkacha vile akae kwenye maadili ya lebo, anajua kila kitu. Kayumba huu ni muda wake, WCB inaenda naye. Sasa nakutajia mwingine hapa namba 4, Fina. Fina bwana, huyo huyo Nyonyo Titi, huyo mwenye majimbo yake kadhaa, Manu huyo aliyofanya Jay Melody. Fina amekuwa ni igizo jipya la msanii wa kike ambaye anaimba vizuri sana.
Mziki wa live, mziki wa studio. Yani amekuwa anaweza kuperform mpaka watu wanamfanisha na V-Money. Sasa Phina atawashangaza watu kwa kuingia WCB. Ile ndio hali ambayo WCB inahitaji sasa hivi. Muziki wa kisasa anaofanya Phina ni muziki international kabisa. Wakimchukua Phina manake wanaenda level nyingine. WCB itakuwa kama Marvin. Ya tunamzungumzia usajili wa Don Jazzy na ile kundi zima unaoliona likaimba nyimbo kama Dorobucci na nini kipindi kile. Yani lebo haitatumia tena nguvu ya kujitangaza, itakuwa inaweza ikafanya chochote. Na lengo la hivi nakutajia kwamba kina Diamond wanataka wasanii hawa 9 na nini, lengo lao wakifanya Wasafi Festival, yani waweze kujitosheleza wao. Lakini nafasi ya 5 huwezi amini bwana, ni Jay Melody. Mtaongea mengi, mtasema Jay Melody anaweza akafanya nyimbo zake solo akanini, hapaswi kuwa ndani ya mkataba, lakini Jay Melody bwana ana ukaribu na Diamond. Diamond anamkubali sana huyu dogo. Muziki wake ni game changer. Ameweza kusurvive peke yake, ndiyo anafanya muziki peke yake, lakini ataingia WCB sio kwa mkataba ule wanaopewa wenzake, utakuwa ni wa kitofauti sana, kwa sababu yeye katika listi hii ni superstar. Yani ana uchumi, ana uwezo wa kufanya muziki wake anavyopenda. Kwa hiyo ataingia na mkataba tofauti, vipengele alivyopewa wenzake yeye hatapewa hivyo, na hata jinsi ya kutoka hatatoka hivyo. Ataingia kama usajili wa dirisha dogo. Yani unaambiwa anaingia pale anapiga kazi yake alafu atatoka. Atakuwa na miaka michache, wengine watapewa miaka 10 na nini watabanwa, lakini Jay Melody hatabanwa, ataachiwa space. Hiko ndo ninachotaka kukwambia. Huyo ni msanii namba 5. Sasa tunaendelea msanii namba 6. Huwezi amini bwana, kuna wasanii wawili walitoka Kings Music, yani walitoka kwa Kiba kwa sababu kuna mambo hayakuwa sawa pale. Yani namtaja Killy, namtaja na Chidi. Hawa wasanii sauti zao ukisikia, yani ukisikia sauti zao unajua wanajua wanachofanya. Hasa Chidi. Killy ameenda Konde Gang, ametoa nyimbo fulani, amefanya hivi, lakini unaambiwa Chidi na Killy ni muziki. Yani unapotafsiri tafsiri ya Bongo Flava, hawa watu wanaifanya. Ladha ya Kiba unaipata kwa hawa watu. Kumchukua Killy na Chidi kama usajili mpya WCB ni karata dume, kwa sababu unaambiwa hawa jamaa hawajatumika ipasavyo. Yani wanafanya mziki watu wanatamani kuwasikiza, lakini hawajapewa airtime. Sasa unaambiwa ili kuweka mazingira sawa, Diamond hatataka kugombana na Kiba, ila unaambiwa kuna mambo alishaongea, bwana nawataka hawa watu. Wamekaa mezani wakakubaliana, bwana wachukue, fanya nao kazi. Sasa kuna namba 2 ambazo nimebakisha, huwezi amini, anataja watoto wa kike. WCB wanahitaji mrisi wa Zuchu. Zuchu kichwa kimetanuka hivi, kutembea na bosi kunaleta madrama. Sasa ili kumreplace, yaani unaambiwa mke wa kwanza akiwa haleti heshima ndani, unaambiwa dawa yake kumuolea mke wa pili. Sasa unaambiwa ili Zuchu atulie. Nimekutajia kwanza Phina kule, lakini nakutajia wawili wamalizane nao na waweke balancing ile. Hao wawili bwana, wa kwanza kabisa ni Yammy. Ladha za Yammy kwenye muziki, maudhui yake yale anaimba kama Kihindi Kiarabu, ni muziki ambao maridhawa sana. Diamond amekuwa akiufanya kwa muda mrefu. Ladha, ufundi, jinsi anavyoweza kufanya chochote. Yani Yammy anaweza kufanya chochote. Anaweza akavaa nguo yoyote, anaweza akajiweka katika maskendo, yani ni nomo kwake. WCB wanamhitaji mtu kama huyu, mtu ambaye anaweza kablendi kwa skendo na hata akaandikwa kwa magazeti, akaenda kwenye mitandao akazungumziwa controversy, na ndo muziki wake international ulivyo. Sasa Yammy lazima aingie pale, makubaliano na nani lazima afanyike kwa ile kufanya usajili, mabadilishano. Lazima Nandy avune pesa zake kwa kumblandi msanii wake, alafu anaenda WCB anafanya yake. Mwingine bwana ni So. Jina lake linaandikwa sijui So X, inaanzia X O U H. Huyu msanii bwana yani ni underestimated, yani watu wanamchukulia poa. Lakini kutoka Uswazi huko huko alitoa nyimbo zake kadhaa ambazo zilimfanya mpaka akaenda kwenye ma-interview, yani unamtafuta mwenyewe. Nyimbo zake watu walikuwa wanazisikiza wenyewe, yani hakukuwa na push. Ni msanii ambaye amependwa kutoka Uswazi, kwa hiyo ni choice yetu. Diamond atataka kulipa kwa jamii kwa kumchukua mtoto wa jamii pale pale na kumuonyesha jinsi ya ustaa unavyokuwepo. Sasa ingizo la mwisho kabisa itakuwa ni So. Wewe angalia listi hiyo nimekupangia kuanzia namba 1 mpaka namba 9. Alafu niambie hapo Diamond anachomoka kwa yupi? Comment hapa hapa, save posti, share kwa watu ili likitokea mseme tulisema.